Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, huyu ndio Maureen. Maureen Omwega mwenye amemaliza contract yake Saudi Arabia, akaenda nyumbani, akapata, akakaa wiki moja alafu akakufa. Imagine alienda tu kukamua ng'ombe alafu hivyo ndo alikufa. Eh? Angalia, alikuwa ameletwa na Manpower Limited Agency. Huyu ndiye Maureen tunaongelelea. Au, alienda kukamua imagine alafu akakufa. Hata one week haijaisha imagine. Alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia. So guys, allow me to read some comments for you. Tuone Wakenya vile wanasema. Ni vizuri kusikiza maoni ya Wakenya. Acha tusome comments tuone. Huyu anasema this is so painful to Team Strong. May God be with us. Haya. Huyu anasema hao si watu kabisa. Anasema ongea ukweli, uchawi ya Wakisii inamaliza dada zetu. Juzi wifi yangu ameuliwa juu ya kujenga kwao. Aha. Hebu nione watu wanasema nini. Haya, huyu anasema mbona ni Wakisii tu haki. Niko na beshte yangu Mkisii alikuja Saudi akajenga kwao, saa hii amerudi part 2. Guess what? Ameenda medical eti ako na mimba, akarudishwa Kenya, ameanza kunyesha immediately. Vile amefika airport aki Wakisii. Walai na alikaa 3 months huku ndio akapelekwa medical na ujue hakuwahi nyesha. Hata yeye alijishuku ni ball, lakini kufika Kenya JKIA akaanza mnyesho. Leo ameenda medical hakuna mimba. Wako hivyo but watu tumieni maombi maana Mungu ameshinda dunia na anajua kiwango ya mchawi, tumtegee Mungu pekee. Huyu anasema si Wakisii please, Mwarabu anaweza kukuwekea sumu na kumaliza polepole, unamaliza 2 weeks unago. Huyu anasema mwingine alitoka Dubai kufika airport akashikwa na atataka akakufa, hata hakufika home. Huyu anasema na ndo nimepata mchumba Mkisii. Kwani hiyo ni red flag? Anyway, I'm sorry to lose my colleague. Ogopa the so-called Wakisii, niko na testimony. So sitakuwa nasoma comments zote. Huyu anasema kumbe ni Maureen Omwega Gaki. May she rest in peace. Yes, ni yeye, ni Maureen Mwega. Haya, huyu anasema hii mambo wasichana kuna video kwa hizi nyumba hawaoni ni risk. Mwarabu anakucheck ukihome anakumaliza. Mimi mwezi wa kurudi hata food sioni ni kila yao. Juu mimi washawahi niekea pilipili, a daughter to my boss, so nikashukuru ni wajue zaidi. Mungu atusaidie girls. So nowadays napakuliwa nione nieke kwangu ndio niwapelekee, juu once umewapelekea food hujui ukirudia yako ni nini inaekwa ndani. Rest in peace. By the way ni ukweli, unajua wanakupeanga food wanakuambia upeleke kwa meza yako umeacha hapo, hujui wanaeka nini. Haya, huyu anasema true. Haki sasa unaona wengine wanasema uchawi, kwani si hata sisi tuko Kenya na tumejengea wazazi but hatujakufa. Haya, huyu anasema na wenye haturuhusiwi kwa jikoni na tunapikiwa na Wafilipino, adui tufanyeje? Huyu anasema please mchunge Philippines si wazuri hata spiritually. Nilikuwa nchi yao last year na tulienda mahali after kukula wamefunga turtles, nikaenda kuona msichana mwingine akizioshea hiyo pool yao. Venye aliniambia niingie nione, nikaslide, nikagongwa mgongo na from that time miguu yangu yote ikaanza kufura na nikaanza kugonjeka na wakaiba full neck yangu ya white. Sijui walipewa wapi, but Mungu alinilinda nikarudi Kenya salama juu nilikuwa nimeenda kutembea.
Huyu anasema, I can see people saying uchawi, but also remember these Arabs are not good. Maybe they wanted her to go back, akakataa. Possibility of being poisoned by them. Sio kila kifo ni uchawi. What I know, hata kama wachawi wako, kumbuka pia Mungu yuko. He is fighting for us all silent battles. Anyway, rest in peace, baby girl. Aya, pia naona kuna mwingine amepost hapa akisema mwenye anajua familia yake. Huyu anasemekana, anyone who knows this lady, she was killed by madam and her son. She was working in Saudi Arabia in Riyadh City. If you know her or a friend, you know any family member, please let them know that she passed away yesterday in the night. I don't know her names, but let us try to share the video so that we can get her family. Rest in peace, our follower Hustler. This is too much, guys. Let us try to fight for ourselves, because no one gonna help us. Huyu anasema, sometimes I wonder how can someone aamke aende kukamua ng'ombe then aende hivyo tu, which means alipewa dosi ya kummaliza mdogo mdogo. Anyway, family members, receive my condolences. Mungu atusaidie tufike salama woye, pole kwa familia. We guys. Huyu anasema what is going on na sisi wasichana wa Gulf kwani? Aya, Wakisii wa kwao. Pole, twaomba ulinzi wa Mungu tu. Kama ni wachawi au Wayahudi sisi hatujui, lakini kila kazi kina malipo yake. Aya, aki ama kwa heri haya jamani. Kwa kweli dunia ni mapito. Huyu anasema hapa saa hii kukula siwezi hata, wacha naenda kwa shop na kuja na mkate. Rest in peace mama. Mwingine tena. Ni kama hizi familia zikiona unafurahia kurudi kwenu wanawekeanga mtu sumu haki. Rest in peace Maureen. Kalinikata. Wa so sad. Na venye tunafanya kazi ngumu huku walai. Wakisii jamani, hawataki kuona mtu akisonga. Hata kifo jamani kiwe na huruma. Aya. Niko nyuma, what happened? Demis Sam ati alirogwa. Wa Jesus, what happened? May God have mercy on us. Woye, rest in peace. Team strong, aki Mungu simama na maisha yetu. Aya, huyu walai alidungiwa kufa polepole. She was so vibrant. Rest in peace girl. Ulijaribu maisha. Ni Mkisii, sina la kusema. Lala salama, Mungu yuko. Yeah, so guys, wasichana wetu wanakufa sana Gulf. What do you think? Why do you think tunapoteza wasichana usiku na mchana? Kindly let me know at the comment section.